All right. Sometimes you just wake up, you do not have any content, but you decide, let me just try and scroll. I scroll and see what's happening on X, what's trending on X. Trending at number one, that is sports. We have Amorim trending in Kenya. Truth beyond debate. We have politics, we have elders declaration, clueless sponsor, is a ball, achana na ball. I can see Manchester United is trending, Carrick is trending, Shaw is trending, The Mountain is trending. You know, I should not talk about football here, but if it's about Manchester United, that one is it's very okay. LSK tupatane. Unlocking creative economy experience, Swahili culture. What's happening with the Swahili culture? This one is all right. All right. So a lot is happening. Kithure Kindiki, Mbadi. By the way, did you see the story ambao Mbadi alisema we talk a lot, we take, nasema we talk. We take a lot of soda. I've taken a soda yesterday, I took two. So Mbadi, according to Mbadi, I am rich. That is according to Mbadi. But do you think that's a fact? I think kuna vitu zingine zenye jamaa wanaongea it's out of desperation, ama tutasema it's out of nini, but we are not getting it right. Now, there is this one important issue. You know, elections are almost here. Na kulingana na vile ambapo mambo imeenda, I think side ya two term kuna panic mode. Though it's not new because tumekuwa tukiona hivyo, but I think there is a big panic within wale wenye wako kwa serikali, because the way they've been behaving, starting with the head of state. Unajua the fact that yeye anakaa akiongelesha hiyo story ya oh, anasaidia watu fulani ili wakuje wanitoe, sijui vijana wake nini nini nini, like inaonekana tu ni a direct attack to the former president Uhuru Kenyatta. I think the head of state ako under maximum pressure. Maximum. Hiyo ni maximum pressure. Some case huku kwa opposition, I think kuna less pressure, but equally it's equally a strong one, kwa sababu remember bado hawajaamua kama watasupport nani exactly. You know, it's very important for them to decide kwamba this is the way that we are going to take. Unfortunately, they are not yet there, but hopefully soon wata agree, wajue ni nani anafanya hivyo. We are not doing well as a country, especially politically, because I keep on repeating here the issues. We do not want to focus on issues at all, at all, at all. And it seems that we are really celebrating what is happening. I like the fact that today we were engaging a certain young man ambaye ana support one term movement. So we were like, okay, what has Sifuna brought? Ama ni nini exactly ambao wanajaribu kuongea? It was a very good conversation. You know, those conversations zenye zinaanza zikiwa like a heated debate. Nini, oh, nini, hii ni wa two term, sijui nini, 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 nini. But tukapelekana mbio, tukapelekana, I mean, pole pole, taratibu, taratibu mpaka, oh, tumeelewa. And this is what we've been talking about here. Imagine, bado kuna mtu leo hii amechukua propaganda ya kwamba Ruto should be one term because hakuna, there is absolutely nothing that has been done. Now this young man alikuwa anamwambia there is a road yenye inaenda kwao. You know what he said? Basi barabara moja. Are you seeing that road? Are you seeing that road? Because the issue is, if you tell us that he has done absolutely nothing, alafu tukikwambia, if we try to highlight some of the things. So ikaja hiyo story ya barabara. Oh, basi moja. Fine. Are you seeing it? Naiona, lakini ni moja. Sasa hajafanya kitu aje?
Affordable housing. Kuna pale, kuna pale, kuna pale. Nimeziona. Sasa unasemaje hakuna? So now we keep on telling these people in one term movement, eh? Let us get hizo points za maana. And I'll repeat here. Kwa mfano, if we talk of a tarmac road, si ndio? Kama kumewekwa barabara ya lami mahali fulani, the only way we can pin this government is one, tujue hiyo budget yake ilikuwa pesa ngapi. Alafu we try to see the quality ya kazi yenye imefanyika. Ndio sasa tukikuja hapa kuanza kuongea, unajua kabisa hii barabara kulingana na ile pesa yenye ilikuwa imetengewa, pesa yenye imewekwa na kazi imefanyika, pengine it's substandard. Tukianza kuenda in that way, it will be very smooth for all of us. Haya, tukija kwa mfano kwa SHA, we were mentioning about SHA and another good friend of mine alikuwa yuko hapo kando akasema, personally juzi nimeenda area tofauti ambao si kwetu, si mtaa wetu. So nimefika pale nikasikia, ah, siko poa. So I decided nikawalk kwa just a private hospital, imagine, hapo tu around. Nikaingia pale. So nimeingia, nimetibiwa, nauliza ni pesa ngapi, nikaulizwa, are you sijui we ni wa SHA, vitu kama hivyo. So akasema ya wakikey in details nini nini, bili imelipwa na SHA. So like if we are to talk about SHA, let us get a list, na si za kucreate stories zenye ni real, na si zile za mwanzo, because initially SHA ikianza everyone was experiencing some challenges. So tusiende tukasema SHA ikianza ilikuwa hivi na hivi, because one of wale wa opposition walisema inakufa siku fulani hiyo SHA. Ambao sawa, because so now acha tuliachane na hiyo. So the issue is wakati tukiingia ground, kama ni kuongelelea, I think it's good, and that's why I insist on issue-based politics, because we need to see if we are talking of hii kitu haiwork, tuiweke kabisa into perspective, kila mtu aone kwamba by the way haiwork. I've seen one of the leaders akisema, mi nikiingia pale the first month na scrap, I do away with SHA. A good idea, because I mean, I listened to Karen Nyamu akisema kwa SHA anakatwa around 32,000. So that means ile 32,000 itakuwa haikatwi, si kutakuwa hakuna SHA. Kuna watu wengi ambao wanakatwa SHA, that means watakuwa hawakatwi, si ndio? But what does that mean in terms of health services? Are we sure kwamba we'll get quality health services? Because doing away with the SHA is not an issue. Sawa, unaweza amka ukasema from today there is nothing like SHA because you're the president. Then what next? Because the assumption should not be kwamba sijui ati hatuhitaji hiyo pesa. That's not true. We need that money. So issue itakuwa unless atuambie anataka pia abadilishe the same thing ambao which maybe was not necessary, pengine kutoka kwa NHIF to SHA, kwa sababu maybe walikuwa tu wafanye kama ni hiyo inaitwa ni bands kama zile za education, waseme tu kwamba from this amount to this amount, wenye wanapata this salary, this bracket I mean, wakatwe pesa fulani. Maybe wange improve from that maybe. So kama pengine ni kuanza kuingilia SHA, maybe huko ndio mwanzo, lakini tayari washabadilisha jina. So if we are expecting a new president aingie aseme we do not want SHA, halafu a create kitu ingine yenye bado itataja health, hiyo ni zero work. So tuambianeni tu ukweli, wale wanatafuta urais waseme tu ukweli. I like one of, I think it's Matiang'i, aliulizwa mahali, hey, what about affordable housing? Akasema the idea itself is not bad. Maybe there are some issues, but the idea is not bad. We need genuine concerns, genuine remarks kama hiyo. And see, by giving the genuine remarks doesn't mean that we are supporting what the government is saying. We are only, because the issue is the essence of going to elections in this case is getting leaders who will bring those services close to the mwananchi, and not just services but quality services. So if at all this leader anaona an opportunity where yeye anaweza aka-improve in any way, then this is the opportunity. Lakini isikuwe tu ya blanket nini, sijui zinaitwa blanket promises, vitu kama hizo. Yani isikuwe tu ni kitu mtu anakuja tu anajiongelelea. No, we are past that bwana. We should not allow these leaders wakuje alafu anajiongelelea tu kwa sababu anaona kama, ah, mi nikiongea hivi nitapata kura. Hiyo story should never be that way, haifai kabisa. Yani jamani, tusikubali kudanganyika hiyo design kabisa, kwa sababu I mean, mbona ikuwe hivyo jamani, mbona ikuwe hivyo? So twende issue baada ya ingine. I like the fact that this young man, because we are talking of the young man that we were interacting with, so this young man akasema the issue of corruption. William Ruto has not dealt with any corruption case. What was our response? That one could be true, kwamba hakuna kitu imefanyika kwa mambo ya corruption. If his friends are stealing, hatujaona wakipelekwa mbio vitu ka, so yeah. But then another false thing, I want to believe it's a false statement. I'm not so sure though, because the young man was saying we can do away with corruption within a day or 2 days. That is what he was saying. And we were talking of, no, this is a systematic problem. It's something that imeanzia mbali. And I like the fact that, and that's why I love conversations, because imagine talking to someone mpaka afike, yes, you are right, maybe tunaweza, but tunaweza ipunguza maybe to a certain percentage, which now makes a lot of sense. Because ndio the president is getting in there, lakini haezi kufunga kila kitu atago. Itakuwa ngumu, si rahisi, kwa sababu kuna systems ambazo unapata. So ukisema kila kitu inakuja tu wa iishe hapo, I think hapo ndio sasa unapata someone like Babu Owino is saying Sifuna will be a president, then in 2032 I'll be the president. Like tayari ashaanza kuchora hesabu zake zingine zenye unashangaa kwani ni story ya fanya umalize niingie, ama ni story ya tunajaribu kuangalia maybe the track record, we see kama mtu anaweza kuendeleza mbele, ama itakuwa ni hiyo story ya relay, chukua, piga part yako hapa kidogo, ukimaliza nipishe na mimi nipige yako. I do not know kama yeye yuiangalia in that angle, ambao I don't think it should be that way. Hata kama we feel like mtu akipiga moja aende, that's okay, lakini itakuwa ni hivyo kwa sababu haja perform ama kwa sababu gani? Like hapo ndio pale unaambia ifanye, let it, si ndio? It makes sense pia kwangu ndo nikuelewe vizuri. So I think kuna vitu nyingi sana, but the bottom line, issue based politics. I insist, mtu asiingie tu kwa one term movement akuje ambie wananchi kwamba one term, tumesema tumechoka na wao one term. Sasa kwa sababu watu wako na ile furaha ya kusikia one term, upigiwe kura. Hapana mama, baba, ndugu, hakuna. Uza sera, tuambie na utuambie vitu zenye ziko real kwamba ni hiki na hiki na hiki. Hakuna haja ya mtu amekuja kwa sababu ni two term anza kutuambia tu two term tu. Hakuna cha two term, tuambie ni nini exactly wewe unataka kuletea wananchi. Ni kitu gani ambacho kama uko hapo hujamaliza ama hujafanya ama umefanya nini exactly ya kukutetea wewe, sasa ndio watu wasipate shida ya kuanza kuulizana maswali. Of course kuna watu wengi ambao hii inafika tu hiyo time mtu unashindana na yeye hata unaambiwa lakini huyu naye sasa hata unashindana watakaje, si ndio? Nasikia kuna nani, Kimani Ichung'wah, yeye alipita unopposed, like hakukuwa na kura za ubunge kwa sababu hakukuwa na mtu mwenye alitaka kushindana naye. Ndindi Nyoro kuna mtu alishindana naye akamuosha vibaya. So like if you are a performer, you are a performer, right? So people will see and will support your mission ya kuhakikisha kwamba you are delivering to the citizens. Issue based, issue based, not one term, Not two term, not long term, not half term, not quarter term. Issue based politics. I know hatujafika hapo bado kabisa, because sahii tunashangilia vitu zenye haziko, but I'm still hopeful that one day tutafika hapo kwa issue based politics, tuwe tunaketi na wao, tunawa engage, wanaona kabisa hapa wale waku wanajua kabisa hapa ni kugumu, lazima ufanye kazi. Huko ndio tunataka kufika. Tusiketi tu na kuambiwa ma vision 2030, vision 26, lakini ikifika hii time, yani ni vitu tu hazieleweki. For example, like, I remember, I've just remembered that conversation that was happening yesterday with the gender desk, ya stories za girl child. Imagine mpaka leo hii bado tunaongelea teenage pregnancy. What is happening? That simply means probably the leaders are not putting much effort on their end, probably seeing how best we can enforce the existing policies na laws zenye ziko, zenye zinahusiana na hao maswala. Lakini sasa hiyo yote ni sisi, let us engage them, tuwaulize. Eh? If we are talking of unemployment ya youth, how best, if possible, let us give them the ideas and see, because unajua kuna mtu kama idea yako haipendi, hajaifurahia, utamuona and you'll gauge tu, unaweza angalia hivi tu umeshare na mtu ideas ukajua. Kwa mfano, kuna jamaa zetu hapa ground, ukienda kumwanzia, "Sasa nilikuwa na idea youth," anasema, "Hey, by the way, youth ilikuwa," kuna yule mwenye atanyamaza kusikiza, umaliza wane, "Oh, so hapa tukifanya hivi," so at least wao wenyewe tu watakuonyesha, utajua huyu anaweza jaribu. Probably mnaenda mpaka mnaandikishiana, zinaitwaje, MOU, kwamba this is what we've agreed, so if we support you, remember, ukiingia hapo ndani, this is what we are going to work with. So akikataa, of course, kuna uwezekano kwamba hamtamfanya lolote, but at least with those documents, I think kunaweza kuwa na ile effort hata ya wananchi wenyewe wajaribu kuimpeach na vitu kama hizo. I think we can do better, we can do better in this now 11 months and some days that are remaining. I think we can do better, bwana, we can do better. Hata si I think, we must do better. Otherwise tutarudi tena hapa tuanze kuambia watu one term na two term bila vitu za kueleweka. Hizo narratives hizo acha zikue kwa sababu ziko, lakini tusiwahi zifuatilia sana. Tufuatilie issues zenye za maana, education, health, nini nyingine. Agriculture is the backbone. Agriculture, youth wanajiengage vipi kwa agriculture, women wanajiengage vipi, men. Hata pengine kwa agriculture hizo opportunities zitapatikana, tuwe tumesolve unemployment issue. So I think kuna vitu nyingi ambazo ziko zenye za kuongelewa, si one term na two term. Bana, tubadilike, tujue ni nini tunataka. It's our time, na hii time tuitumie vizuri.